Nadhani umejionea mwenyewe kile ambacho kinazungumzwa huko mtaani, lakini kwa ufupi tu niseme kwamba zao la mdalasini limekuwa maarufu sana nchini kwetu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, lakini dunia nzima. Wenzetu nchi zilizoendelea, leo hii mdalasini unauzwa kama dawa, vidonge kabisa. Unga wa mdalasini unatiwa kwenye capsules, unatiwa kwenye kopo, linabrandiwa vizuri na unauzwa kwenye maduka ya dawa. Ni kwa sababu ya sifa mbalimbali zilizomo ndani ya mdalasini. Mdalasini unasaidia kufanya kitu gani sasa? Tuangalie vitu vichache ambavyo vinaweza kusaidia kutokana na kutumia au matumizi ya mdalasini, iwe ni wenyewe peke yake au iwe ni kwa kuchanganya na vitu vingine. Watu wengi wamekuwa wakiutumia mdalasini kwa kuuchanganya na asali, lakini tuangalie sifa zake mdalasini wenyewe kama ulivyo. Tafiti zinaonyesha kabisa kwamba mdalasini una sifa za kuwa anti, lakini pia ni antifungal. Yaani mdalasini una sifa za kupambana na bakteria wa aina mbalimbali. Kwa hiyo inasaidia sana kupambana na maambukizi mbalimbali. Kwa mfano, matatizo kama ya bladder infection, ile maambukizi au mashambulizi kwenye kibofu cha mkojo, inaaminika mdalasini unafanya vizuri sana kuondoa mashambulizi hayo, kwa sababu mara nyingi huwa yanakuwa yamesababishwa na bakteria, na mdalasini una sifa za kupambana na bakteria. Kwa hiyo unasifika kufanya vizuri sana kwenye maambukizi ya kibofu cha mkojo, kitu ambacho matatizo kama UTI inapokuwa imefikia kwenye kibofu cha mkojo, bakteria wengine kuachana na E. coli wengine ambao wanaweza kuleta mashambulizi kwenye njia ya haja ndogo na kibofu cha mkojo wanaweza kusaidiwa kwa kutumia mdalasini. Lakini pia mdalasini umekuwa na sifa nzuri sana kwenye moyo. Tafiti zinasema una sifa nzuri sana kwenye moyo, matatizo mbalimbali ya moyo, matatizo mbalimbali ya pressure kwa ujumla, ina sifa ya kushusha pressure. Lakini pia mdalasini una sifa ya kushusha cholesterol iliyokuwa mbaya. Mtu ambaye ana matatizo ya high blood pressure akitumia mdalasini vizuri kwa viwango vinavyotakiwa, inasaidia sana kushusha ile pressure yake. Lakini wale ambao wana matatizo ya cholesterol sasa, mdalasini una sifa nzuri ya kupambana na cholesterol mbaya na kumaintain cholesterol nzuri, na hivyo afya ya mtu ya hasa katika mfumo wa mzunguko wa damu na moyo ukakaa vizuri kabisa bila shida yoyote ile. Mbali ya hayo, mdalasini una sifa nyingi sana za kudeal na mifupa na meno. Wale watu ambao wana matatizo ya fizi na meno wanaweza kusaidiwa vizuri sana kwa kutumia kiungo hiki. Pia una sifa kubwa ya kupambana na maumivu, na hasa maumivu ya tumbo. Wale watu ambao wanapenda kunywa chai iliyochanganywa na kiungo hiki ni mara chache sana kuwakuta wakiwa wanaugua sana tumbo. Lakini pia watu wa Middle East, nchi za Arabuni, miaka mingi walikuwa wakitumia kiungo hiki kwa ajili ya kuondoa gesi. Wanapokula vyakula vingi, sasa kuondoa tatizo lile la gesi, walikuwa wanatumia zao hili. Lakini pia ndio mwanzo ulipogundulika kutiwa kwenye chakula pilau na vyakula vingine ambavyo vinaenda kudisturb tumbo, vinaenda kuleta irritation kwenye tumbo. Kikitiwa kile kiungo kinaenda kuondoa ile irritation ambayo ingetokea tumboni, kwa hiyo kinakwenda kusawazisha. Lakini uzuri mwingine ni kwamba kiungo hiki hiki kina sifa ya kusaidia kuzalishwa kwa zile gastric juices. Zikizalishwa gastric juices, yani zile juisi za tumboni zinazosaidia msagiko wa chakula, zikizalishwa kwa kiwango cha kutosha, inasaidia usagwaji wa chakula, na hivyo mtu hawezi kupata tatizo la constipation. Mtu hawezi kupata tatizo la kuwa hapati choo. Mtu hawezi kupata tatizo la vidonda vya tumbo kama atakuwa ametumia hii kiungo hiki kwa muda mrefu katika sehemu kama sehemu moja ya chakula chake.